Tulikuwa tumezidiwa na Kenya, tulikuwa tumezidiwa na Uganda, na ndio maana kipindi hicho hata wachezaji mastaa kwenye ligi yetu wanatoka Uganda na Kenya. Lakini sasa hivi mpira wetu umekuwa kiasi kwamba tumefanikiwa kwenda hata AFCON. Unajua kizazi hicho kinachuji kile Mboka Mwakinyo hatukufanikiwa kwenda hata AFCON kwa sababu tulisha qualify AFCON ya mwisho tuna qualify, hata wao walikuwa hawachezi.
Sio wacheze, hata wengine walikuwa
Hata wengine labda hata hawajaanza kucheza huo mpira au hawajazaliwa.
watoto yani.
Umeona eh? Kwa mpira wetu ulikuwa haujapiga hatua yoyote. Yaani ulikuwa upo tu unachezwa tu, alimradi tunacheza tunaenda. Lakini imefika wakati sasa mpira unachezwa kwa malengo. Yaani kuanzia mwaka 2010 mpaka leo mpira wa Tanzania walau ramani yake imeonekana, yaani inaonekana inaelekea wapi. Kwa hata vilabu vina malengo na national team pia kuna malengo, na sasa hivi yako mashindano mengi tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo hawa wachezaji sasa hivi watu wanajiuliza tutaishi vipi bila hawa wachezaji wawili, kwa sababu tunakotaka kuelekea kunahitaji wachezaji wakubwa zaidi ambao ukimwondoa Mbwana Samatta na Simon Msuva huoni watu ambao wanaweza kuja kupata kuchukua nafasi zao kirahisi rahisi, tofauti na zamani. Zamani ilikuwa hatuna malengo ya kufanya vikubwa hivyo, na ndio maana unakuta hata vilabu vyetu kwenye uwekezaji vilikuwa vijawekeza sana kama sasa hivi.
Sawa, mimi hoja yangu ya msingi ilikuwa nifahamu Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta waliibuka vipi mpaka kuwa wachezaji tegemezi kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Tegemeo.
Tegemeo, yes, tegemeo kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Cha kwanza nikianza na Popa ambaye ndio kinara wa taifa kwenye kufanikiwa. Popa ni mchezaji ambaye katoka kwenye familia ya mpira. Na ndio maana mpaka mwishoni hapa tukionyesha michuano ya championship, kaka yake alisaidia kupanda ligi kuu Ken Gold, kisajiliwa dirisha dogo kutokea Cosmopolitan.
Yeah.
Ni amecheza pia klabu nyingi Mbeya City na kaka zake wengine alishia kucheza mpira kipindi cha nyuma. Lakini ukizungumzia ametokea wapi, ametokea pia katika njia za mpira ambazo vijana wachache ndio wamepata chance ya kupita hapa Tanzania.
Njia ngumu ukisema hivyo ama?
Njia, yani anazungumzia njia sahihi za mpira. Ukisema sahihi hatuwatengi wale ambao vipaji vyao vililelewa binafsi na wao ama familia binafsi. No, Samatta amekuwa hivyo, amepata collapse za kuitwa timu ya taifa ya Tanzania chini ya Marcelo Maximo ikiwa na wachezaji wote vijana, ikiwa na wachezaji ambao ni senior lakini pia na wachezaji vijana, ambapo Samatta alishaandaliwa na shirikisho kupitia Marcelo Maximo kuja kucheza timu ya taifa ya Tanzania. Sababu Marcelo Maximo wakati anakuja alikuta pia umri wa wachezaji wengi wa timu ya taifa ya Tanzania hasa washambuliaji wa katikati ulikuwa umeshafanyaje? Umeshakwenda.
Na.
Kwa hiyo katika kile kipindi alikuwa anataka kupata chance ya kupata vijana wadogo ambao wanaweza kuja kuwa taifa la baadaye. Ndio maana tuweza kuona Samatta yeye alikuwa na club ambayo ilikuwa ni Mbagala Market kipindi kile, baadaye kuja kuwa African Lyon, yeye na Jelison Tegete ambaye Tegete alikuwa anacheza timu ya shule ya Makongo pale, ambao wao walikuwa wana club. Alikuwa anaitwa timu ya taifa, mchezaji afu ana club, lakini walikuwa wanaitwa kama wachezaji watatu au wanne. Kuna mmoja kwa Yusuf Soka, sasa hivi yuko anaishi Sweden. Kuna mwingine kwa Benedicto Jacobo, sasa hivi yuko Tanzania Prison. Hapati sana.